الأسماء الحسنى يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni waumini, Waislamu, wapenzi, watazamaji watukufu, tumekutana tena kwenye kikao kingine cha masomo au bahthi yetu ambayo inahusiana na mfumo wa Kiislamu au mfumo wa utawala katika Uislamu. Na tunaanza kwa kuwatolea salamu za Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hiki kikiwa ni kikao cha saba katika vikao au silsila ya vikao ya ambavyo tumekuwa navyo. Tukiendelea na mazungumzo yetu, tulifikia mahala ambapo tulikuwa tukizungumza, tulisema ya kwamba kuna jambo muhimu, kuna msingi muhimu sana katika mfumo wa nini na au msingi katika mfumo huu wa Kiislamu katika kuongoza na katika kutawala nchi. Mfumo huo tukasema ya kwamba ni mfumo ya kwamba wananchi wana dauru muhimu katika nchi, katika uongozi, katika serikali. Wao wana jukumu la muraqaba, la kufanya nini? Kumchunga kiongozi na kumpatia nambari ya max za kusema ya kwamba amefanya vizuri au amefanya vibaya. Yani wao wana kura ya maoni, yani kuna public opinion ambayo inaingia katika mambo kama haya, yani kwamba kauli yao ni ya haki, kile wanachosema ikiwa kitakuwa kimechunguzwa kwa njia ya sawa, kauli ya walio wengi ni muhimu na iko sawa. Sasa kiongozi tulisema ya kwamba asitosheke na watu wake wa karibu ambao wengi wao huwa ni kusifia na kujipendekeza na kumwambia kwamba hana kasoro. Aweze akitaka kujua uongozi wake ni sawa, sio wenye dhulma, bali ni wa uadilifu, anahitaji kutafuta njia za kuweza kuwafikia watu, umma, raia, ndio waweze kupata uhakika wa maoni yao kuhusiana na jambo au mambo ambayo yanahusiana na utawala wake. Na ikiwa ni hali ndio hii, tulisema ya kwamba mtu anahitaji mambo matatu ili aweze kuwa sawa baada ya maoni au katika hali ile ya kutolewa maoni au maoni ya wananchi. Kitu ambacho kitamlinda na kumhifadhi ni kwamba ashikamane na mambo matatu katika uongozi wake. Jambo la kwanza ni matendo mazuri, amali njema. Kutenda mema mazuri ni kitu muhimu sana. Hiyo ndiyo hazina ambayo haikatiki, haipotei. Hazina sio mali, bali matendo mazuri. Yale unayofanya ndiyo yanakubakisha, na historia yako pia itabaki na sera yako itabaki kutokana na matendo yako. Jambo la pili tulisema ni kuhusu nini? Ni mtu kutawala, kumiliki hawa za nafsi yake, akazitawala, asitawaliwe na hawa na matamanio ya nafsi yake. Na pili, ainyime nafsi mambo ambayo inataka, inapenda, ifanyie ubakhili na kile inachopenda asiipatie nafsi kila kitu inachotaka, na asikinyime kila kitu na kile nafsi inachukia asifanye nini? Asifanye nini? Asizuie, bali asaidie na kuifanya itekeleze mambo haya. Kuna ahadi nilitoa nikasema ya kwamba kuhusiana na jambo hili kuna kisa ambacho nilikuwa nitatoa. Hiki kisa kinazungumzia mambo ambayo yaliyotokea katika siku za nyuma za maimamu. Kisa ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na maajabu katika zama za imamu, mmojawapo ya maimamu, alafu masahaba walimjulisha imamu, na yule imamu alipoenda kule Akawa amemuuliza baadhi ya maswali, na yule mtu akawa kila kitu ambacho alikuwa akiuliziwa akawa anajibu, na alikuwa akielezea mambo ambayo watu hawayaoni, hawayajui, yani kiasi kwamba imamu alivutiwa pia naye akamuuliza swali ambalo ni muhimu, ambalo katika kisa hiki ni kuwa alimuuliza, je, umewezaje kupata hii nguvu ambayo ulionayo? Yule mtu akasema ya kwamba mimi nimepata nguvu hii kwa kuikhalifu nafsi, yani kile ambacho, kwa sababu najua ya kwamba nafsi yangu kile inachopenda inanizuia kufika mbele, na ninapojizuia nafsi yangu inapata nguvu na ninakuwa Mwenyezi Mungu anipatia uwezo zaidi. Sasa kila kitu ambacho kilikuwa nafsi inachopenda nilikuwa nakizuia, au kile ambacho nafsi inachukia nilikuwa nikilazimisha nafsi itekeleze. Basi yule mtu alikuwa si Muislamu. Basi imamu akamwambia kwamba sasa kuna kitu nataka kukuuliza. Je, unauonaje Uislamu kwenye nafsi yako? Unavutiwa na Uislamu ama nafsi yako inasikia haivutiwi na jambo hili, haitaki? Akasema ya kwamba nafsi yake ikasema ya kwamba, akasema nafsi yangu haivutiwi. Akamwambia, wewe kama kawaida ulivyokuwa ukiasi nafsi yako na kuilazimisha nini inyime hii au uilazimishe kutekeleza hiki kitu, na utaona faida yake. Basi yule mtu akafanikiwa na kusema na kunini kuilazimisha nafsi yake, na akafanikiwa akawa amesilimu. Aliposilimu, lakini cha ajabu ni kwamba ile hali yake ikapotea, nguvu zake zile alizokuwa za kuweza kujua na nini na kutabiri mambo na kuelezea mambo ikawa imeisha. Akauliza, kwa nini hali yangu imepotea baada ya kuwa nimesilimu? Sasa imamu akamwambia ya kwamba katika Uislamu yale ambayo mtu anatenda kidogo anawekewa hapa na kingine anawekewa kwa ajili ya akhera, na ndio sababu malipo yako yakawa si yote unayapata hapa, athari zake nyingine utapatiwa kwa ajili ya akhera, na ndio sababu unaona nguvu zako zimekwisha kwa sababu nyingine zimewekwa. Lakini kama si Muislamu, yani vile ulivyokuwa si Muislamu, nguvu zako zote, malipo yako yote unapatiwa hapa hapa duniani, ndio ukienda kule hakuna tena madai mengine ulio nayo. Sasa hiyo ndio sababu. Sasa hicho kisa kinatufundisha nini? Kinatufundisha ya kwamba athari ya kuasi nafsi ni kitu muhimu, yani mtu anapanda daraja za juu sana na athari zake zinakuwa ni nzuri. Kwa hivyo hapa tukirudi kwenye mazungumzo yetu ya misingi ya nini ya mfumo huu, ni kwamba baada ya kuwa tumejua watu raia ndio wenye kunini kutoa maoni na ndio wenye kuichunga serikali na kujua mazuri na mabaya, na uzuri wake na ubaya wake unatakikana kutolewa na hukumu ile ambayo na Mwenyezi Mungu pia anahukumu mtu kufatana kutokana na watu vile wanavyosema kuhusiana na serikali ile. Na lakini kwa mtu ambaye ni kiongozi, kiongozi anahitaji mambo haya matatu: anahitaji amali njema, matendo mazuri, anahitaji kuitawala na hawa ya nafsi yake, na tatu anahitaji kuzuia, kuinyima nafsi yake mambo inayopenda na yale yanayochukia, kuilazimisha, yani kwa nini mustawa au kwa nini kwa kiwango kile ambacho, yani sio inapohitaji kula unaipatia kila, lakini chakula na hamu na yale ambayo hitajia kwa kiwango, sio kuiacha ikawa inaenda, unaizuia, unaipatia kwa kiwango kile inahitajia na sio zaidi, yani kwamba inataka inataka na unaipatia na unaipatia, la, mpaka uweke mipaka, akili yako ndio itawale. Sasa haya ndiyo mambo ambayo serikali au kiongozi anahitajia. Sasa tunakuta pia kuhusiana na jambo hili la matamanio ya nafsi, kuna kauli nyingine Imam Ali anasema, ihdharu ahwaakum kama tahdharuna a'daakum, yaani tahadharini sana kutokana na matamanio ya nafsi zenu kama vile mnavyokuwa na tahadhari kutokana na maadui wenu. Yani adui, nafsi ni sawa na adui wako, ni sawa kama unavyomuona adui, nafsi pia ni adui yako. Falaisa shay'un a'da lirrijali min ittibai ahwaihim, yani kwani hakuna kitu ambacho ni adui zaidi kwa watu kama vile kufuata matamanio ya nini? Ya hawa za nafsi, matamanio ya nafsi. Wa hasaidu alsinatihim, na pia mambo mazao na mavuno na matokeo ya ndimi zenu. Yani vitu hivi ndimi unatakana kuzichunga sana, yale unayozungumza ni adui yako. Ulimi huu ujichunge, kwa sababu ukikosa kuchunga basi hapo utakuwa unaingia labda maneno ambayo hayafai. Kabla ya kuzungumza, chunga kile unachosema. Na wengi waliangamizwa na maneno ambayo mtu anayasema. Kabla ya kuzungumza, jua ya kwamba unazungumza nini. Kwanza kiongozi anahitaji kuchunga ndimi, ulimi wake zaidi, kwani kwa sababu anapozungumza anazungumza na maneno ambayo yanabaki, yanahifadhiwa. Si leo unazungumza, kesho unazungumza tofauti na vile ulivyozungumza. Watu watakwambia mbona hauna msimamo katika mazungumzo, leo unasema hiki, kesho unasema kingine, kesho kutwa unasema kingine. Ni lazima uwe na maneno yaliyo nini. Haya, ulimi huu ni adui mkubwa, na hawa za nafsi ni hatari, matamanio ya nafsi ni adui. Na ndio pia tunasema pia katika hadithi nyingine pia inasema ya kwamba ya Imam Ali, tunahitaji mtu kufanya riadha ya nafsi yake, kuifanyia nafsi riadha, kama vile ili ndio iweze kuzoea. Unahitaji kwa mfano mtu ndio mkono wako upate nguvu, unahitaji kila siku kubeba kidogo kidogo. Unaanza na kilo 2, kesho unapata nguvu unaongeza kilo 3, kilo 4, mpaka mkono unakuwa na nguvu na unamea, misuli inamea inakuwa na nguvu. Nafsi pia ndio hivyo, ili kuizoesha inahitaji kuifanyia riadha, mazoezi. Riadha tu nafsi, yani riadha ya nafsi, mazoezi ya kuitawala nafsi. Uipatie, kama ni chakula unaipangia, kama imezoea kula kilo 3 kwa siku unaipunguzia kidogo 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 mpaka inakuwa iko katika hali ya kawaida ya wastani. Na kama ni usingizi unalala sana, una control kidogo kidogo, kipunguza mpaka unalala masaa ambayo yanahitajika kwa mtu wa kawaida kulala. Na kama ni kiongozi pia na masaa yake maalumu. Haya, na mambo yote ambayo nafsi inapenda una icontrol pole pole. Imam Ali anasema ya kwamba man istadama riyadhati nafsihi intafaa, yani mwenye kufanyia kudumu katika kuifanyia riadha uzoefu nafsi, basi atanufaika pole pole mpaka unini. Usiseme ya kwamba nitaizuiaje nafsi kufanya vile. Ni kama wengine hata katika saumu wanasema mimi nitafungaje, sijawahi kuzuia kujinyima kula chakula na kunywa. Lakini utaanza polepole hivyo hivyo taratibu mpaka utakuja utazoea na utafunge. Ukifunga mwezi wa Ramadhani na miezi mingine pia utaweza kufunga, ambayo pia si lazima kufunga. Pia Imam Ali alayhi salam anasema ya kwamba na anasema hii hadithi ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo inaitwa Hadithul Quds. Yani Hadithul Quds ni maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ambayo hayako ndani ya Qur'ani, lakini ni maneno yaliyokuja kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa ma'awa kulli shar, ya kwamba nafsi ni makazi ya shari zote, ni makao ya shari, na shari zote ziko kwenye nafsi. Kwa hivyo warafiku kulli suin, na nafsi ni rafiki ya mabaya yote. Kila kiovu, kila kibaya, nafsi inakuwa ni rafiki ya maovu hayo. Yajurruha ila taati, anta tajurruha ila taati llah, hii nafsi wewe unajaribu kuivuta iweze kuwa inatii Mwenyezi Mungu, lakini nayo watajurruka ila maasiyati, lakini nafsi inakuvuta katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Wewe unahitaji kufanya jihadi na nafsi yako, kupigana. Na ndio sababu Mtume alipotoka kwenye vita vya nini, jihadi kwa mapanga, Aliporudi akawaambia kwamba marhaban, yani karibuni watu ambao wamemaliza jihadul asghar. Akasema jihadi ndogo, vita vidogo mmemaliza, na sasa mumeingia kwenye jihad al-akbar. Wakauliza hii jihad akbar ni gani? Akawaelezea kwamba ni mtu kupigana na nafsi yake. Adui mkubwa ni nafsi yako. Kabla ya kuenda kupigana na watu wengine, pigana na nafsi yako. Huyu ndio adui mkubwa. Umweke sawa, umtawale, umzuie yale ambayo hayafai. Huyo ukiweza kufanya hivyo, basi utakuwa umefanikiwa katika nini. Na mtu ambaye ni kiongozi, tunaambiwa ya kwamba mtu ikiwa wewe mwenyewe hujaweza kutawala nafsi yako, utawezaje kutawala wengine? Wewe unataka kuwa kiongozi, unatawala umma, watu, ukiwaamrisha na kuwakataza wafanye na wasifanye, na wewe mwenyewe hujaweza kupata mazoezi ya nafsi yako ya kujikataza na kujiamrisha, utawezaje kufanya ambacho ni kikubwa zaidi? Na hata tukirudi kwa Wakristo, katika Biblia inasema ya kwamba mtu atawezaje kuwa yeye ni kasisi, yeye ni mwana mkubwa wa kanisa ambaye hana mke, au tuseme hana mke, anatakikana kuwa na mke mmoja. Kwa nini? Akiweza, hii ni katika Timotheo, akiweza kuwa na mke mmoja ataweza kuwaongoza wafuasi wake wa kanisa, kwa sababu ni ana uwezo wa kuongoza mke mmoja na watoto. Ikiwa huna uwezo wa kuwa na mke huyu mmoja na kumuongoza na kumwelekeza, utawezaje kwenda kuongoza waumini wengi? Inabidi uwe kwanza una mke mmoja kama vile Biblia inasema. Sasa huu ni mfano kuielezea kwamba wewe mwenyewe ukana nafsi yako unataka uongozi mkubwa wa kuongoza watu, na hali ya kuwa nafsi yako yenyewe imekutawala, umeshindwa kuitawala, utatawala vipi? Wewe unahitaji kukaa na kutengeza nafsi yako. Tufike hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.